Rĩ tuikarĩte ũguo rĩ, niĩ ndĩrona maũndũ ma maciaca nĩ manogirie. Ĩĩ, njikarĩte ũguo rĩ, ndĩrona ndeto cihiũhĩtie gũkũ nenda-inĩ.
Haiya. Ngai.
Ĩĩ, ndĩracibuata kahora, ndĩracithondeka ciĩ thenema.
Mwathani.
Ĩĩ.
Haiya.
Are you ready for cinema?
Wow, ehe, tũtiĩrĩga thinema.
Ũtirĩga thinema.
Ngai.
Right on, right on. Karibu mtazamaji, msikilizaji, sinema yenyewe, sinema yenyewe imeandaliwa hapa jijini Nairobi. Nairobi ukipenda zaidi vitongoji duni za Kangemi. Right on.
Aya.
Makosha. Sinema yenyewe. Kwa title inaitwa Mission Impossible. Kumbuka msikilizaji, mtazamaji, starring akufangi. Tunamuona pale starring akikuingilia kwa jina ukipenda zaidi ni Jezebel. Into bracket Kaswiti. Love emoji, chama chake ni cha DSPP. Mtazamaji, msikilizaji. Kumbuka huyu ukipenda zaidi Kaswiti ama Jezebel amekuwa akitafutwa na pande zote. Makosha anatafutwa na nani? Tunamuona pale na kuingilia ukipenda zaidi ni Bathsheba. Mission ni kumutambaliza. Tunamuona pale anafungua kiosk na anaekelea chai. Anaweka kuni, anaweka kuni, anajaza maji, anaanza kuichemsha. Title ni Mission Impossible. Ishu kubwa hapa mtazamaji, msikilizaji, ni kumsambaratisha ukipenda zaidi Kaswiti Ketu. Makosa. Anakuja na kusema ya kwamba mkimuona huyu Kaswiti, huyu ni Jezebel. Kwa nini? Kwa sababu kitu ya kwanza, huyu inasemekana ya kwamba yeye kazi zote ni yeye anachukua. Huyu anasumbua zaidi wafanyikazi. Wakienda kulipisha kazi anachukua pesa yote, alafu sasa anajifanya yeye ndiye mdosi. Inasemekana huyu Jezebel anatembeaga na wanaume wote wadosi. Kumbuka mtazamaji, msikilizaji, hizi ni kuni ambazo zinaongezwa pale ndio chai ichemke ikunywiwe. Inasemekana Jezebel anatembeaga tu na wanaume wa wenyewe wale wadosi wadosi. Swali ni je, makosa iko wapi? Kumbuka pia yeye mwenye kuweka chai pale ukipenda Bathsheba, pia yeye anaonekananga na wanaume wadosi wadosi. Wadosi wadosi wa kutoka nchi za Ulaya, maprezo wa hapa na pale. Sasa chai ikifika pale ni upande wa pale Jezebel mwenyewe akiwa na wanaume kuna shida, lakini yeye akiwa nao hamna shida. Inasemekana Jezebel yeye mwenyewe anaenda kule kutafuta kazi ya unga, lakini pia pande ile mwingine pia tunamuona kazi ya unga pia.
Reke nyinũke. Nĩ birthday yakwa ĩroka wiki ĩno.
Vile aliendelea kuweka kuni, kuweka zile kuni pale ndio chai chemke Wakenya waikunywe. Makosha. Wakenya wakakataa kukunywa ile chai, wakakimbia pale na kupiga ile sufuria mateke, kutoa zile kuni na kuangusha hurubaru. Chai ilikuwa imehagirwo na hurubaru. Chai kuangushwa, tukaona maajabu. Ndani ya ile chai mlikuwa na suruali suruali, mabaika. Kumbuka hizi zote zinawekangwa kwa chang'aa ndio ishike. Kumbuka mtazamaji, msikilizaji, mimi kama DJ na kunuanga raw intelligence.
Tukakuja kuona huyu hayuko peke yake. Huyu Bathsheba ukipenda zaidi ni mouthpiece. Kuna mtu ambaye anamtuma. Sasa swali ni kubwa, je, anatumwa na nani kumsambaratisha Kaswiti? Ni serikali ama ni nani? Mtazamaji, msikilizaji, naenda kuhanga part 2. Kwa sababu lazima tuseme mission impossible. Chai iliwekelewa lakini tukaimwaga. Ni kama Bathsheba hapati usingizi, hapati usingizi kamwe, anaota na Jezebel. Kumbuka Jezebel ni kubandikwa, ni Kaswiti. Kipenda zaidi chama ni DSPP, ni Dr. Kaswiti People's Party. Na tukisambaratisha sinema, kumbuka ukianza kupaa maadui wanakuwa wengi.
Ani ndĩrenda haha arũme atongu nĩo ndĩrenda.
Inasemekana ya kwamba Jezebel anatembeaga na wanaume wako na mabibi ambao wako na pesa mapesa. Anatembeaga na wanaume ambao wako na mapesa
na makampuni,
na makampuni pia anang'ang'ana na zile kubwa kubwa na kustua wafanyikazi. Anastuaga wafanyikazi sana ambao wameandikwa na wao. Na mshahara ikitoka inaingia kwa akaunti yake, alafu anatulipa au anawalipa. Na hujanilipa Disemba. Niwekee yangu ya Disemba.
Mpaka ya bwana mzee ana pesa yote.
Kumbuka anatembeaga na wanaume wazee ambao wako na mali. EG wa Munyoro. Naye upande mwingine mwenye alikuwa amehagira chai pia tunamuonanga kule kwenye mitandao. Form ni ile ile, hata yeye kwanza ako mbele kabisa sababu ni madege. Oh, lakini pia Kaswiti wetu anaendaga na helikopta. Wanasidana. Watatoa wimbo ile inaitwa kuna ile wimbo ambayo inaitwa ndege itu nije. Sasa swali ambalo tunajiuliza sisi kama wasikilizaji, watazamaji, tukijiangalilia tunajiuliza, je, nani anamtuma Bathsheba? Ni nani ambaye anamtuma Mako? Hii huyu barua ambayo alikuwa amewekelea nayo chai ni ya nani? Ni ya rangi gani?
Wa Money Market.
5 4 3 2 1. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya, Nairobi, nĩ mohoro ma Kameme kayũ ka mũingĩ.
We appreciate.